Warren ambaye alianza
He was teaching us here good lessons,
na ametufundisha masomo mazuri sana,
how we can make a disciple.
namna gani tunaweza tukamfanya mtu kuwa mwanafunzi.
If we are not good, a good people to impact,
Kama sisi si watu wazuri wa kuleta mguso kwa wengine,
what is assignment what Jesus told us to do?
na wakati kuna jambo ambalo Yesu alituambia tulifanye, na anasema mwende mkawafanye wa mataifa kuwa wanafunzi.
This is going to make a disciple. And the second person he come also he teach
Na mtu wa pili naye alikuja akafundisha
the power of God.
nguvu ya Mungu, na mtu wa tatu
And the third person is talking about stewardship.
na yeye akazungumza kwa habari ya uhakimu.
If you all these three things,
Kwa hiyo ukiangalia haya mambo yote matatu,
I'm so glad so to have a relationship with God,
ninafurahi kwamba tuna mahusiano na Mungu,
we should have a people which with prayer.
lakini pia lazima tuwe na watu wanaomba,
It's a way we can communicate with our Father.
kwa sababu ndio namna tunaweza tukawasiliana na Baba yetu,
That's it's your priority to pray in our lives.
na hicho ndio kiwe kipaumbele kwenye maisha yetu, yaani maombi.
That's it's a biblical practice that we should do.
Na hilo ni agizo la kibibilia kwamba lazima tufanye.
All the New Testament talks about prayer.
Agano la Kale na Jipya zinazungumzia habari ya maombi.
Let's see Psalm 63 verse 1.
Tuangalie Zaburi ya 63 mstari wa kwanza. Zaburi 63 mstari wa kwanza. Msomaji asome ndugu yangu ambaye
Someone to read.
63:1 Zaburi.
We don't have a Swahili language.
Naomba mwenye nani ya Kiswahili hapo atusomee.
Even English also.
Oh, English.
Zaburi 63 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku katika nchi kame na kuchovu isiyo na maji.
Someone can pick also Luke 6 verse 12.
Mwingine achukue Luka 6:12.
If you catch that one, Psalm 63 verse 1,
Haya, nasoma Zaburi ya 63 na ule mstari wa kwanza.
you will read in English.
Nitasoma kwa Kiingereza kama ilivyoandikwa. A Psalm of David regarding a time when David was in the wilderness of Judah. I'm reading from NLT. Oh God, you are my God. I earnestly search for you. My soul thirsts for you. My whole body longs for you in this parched and weary land where there is no water.
This is a David
Huyu ni Daudi
was feeling praying to God.
ambaye alikuwa anamwomba Mungu,
He was testing with God.
alikuwa ana shauku na Mungu,
We need always to have a time
na mara zote alikuwa na muda.
so we can have communication with our Father.
Tunahitaji kuwa na muda ili tuwe na mahusiano na Baba,
That's it a time which a leader they need
na hapo ndio tunapoweka uhitaji.
to on to searching our Father.
Tunapomtafuta Baba yetu,
We can pray with God
tunaweza kumwomba Mungu wetu
in adoration. In adoration.
katika namna ya kumtukuza.
We need to seek our Father.
Tunatakiwa tumtafute Baba yetu,
Because this is the way He brought us to communicate with Him.
na hii njia ya maombi ndio njia aliyoileta yeye ili tuwasiliane.
If we miss somewhere some of things,
Kama tutakosa baadhi ya vitu mahali fulani, lazima turudi kwa Yesu na kuwasiliana na yeye.
we need to come to Jesus and communicate with Him. Is the Jesus was doing that.
Kama Yesu alifanya hivyo, alikuwa akimtafuta Mungu
He was seeking God even in early morning,
pale wakati wa adhuhuri, asubuhi, hata wakati wa jioni
even in the evening. He was seeking our Father.
alikuwa anamtafuta Baba yetu.
A leader, they need this time.
Kiongozi wanahitaji muda kama huu.
If you don't have a time of prayer,
Kama huna muda wa maombi,
prayer is communication, you and the Father.
maombi ni mawasiliano yako wewe na Baba
That we need always.
ambayo utahitaji mara zote.
If you will set your time
Kama utaweka wakati wako vizuri na ukawa na mawasiliano naye, yeye Mungu ana uwezo
and communicate with Him, He is able to tell you our vision, to tell us how we can go, to tell us which things now to be done.
kutuambia namna tutakapokwenda, kutuambia vitu gani vinatakiwa vifanyike, na Roho Mtakatifu Na atatuambia tunapowasiliana na yeye, na tutaelewa wakati ambao tunaishi, kwamba
And the Holy Spirit, He will speak us when we are communicating with Him. And we will understand the time that we are living, that we need to make disciples, that we need to make disciples.
tunahitaji kutengeneza wanafunzi
At this time in which we are living,
katika wakati huu ambao tunaishi.
really God is saying, go therefore and make disciples.
Mungu anasema nendeni mkawafanye mataifa
So the people, they will be rooted
ili watu waweze kuimarishwa kwenye neno la Mungu.
in the word of God. When the temptation comes,
Majaribu yanapokuja kwenye maisha yetu ya Kristo, kwenye ndugu zetu ambao wamepandwa kwamba hawatayumbishwa,
and our Christians, our brothers, they will be rooted, cannot be fall away. If the word cannot enter to the church,
kama kanisa haliwezi kuingia kanisa, neno haliwezi kuingia kanisa, na kama hatutashughulikia hilo,
if we don't work in that, really the world will be coming in the church.
na ulimwengu utakuja sasa kanisani.
Or at the vision of God,
Kwa hiyo maono yote ya Mungu yatakosekana,
they will mess up. His plan,
mipango ya Mungu itakosekana.
he will mess up. So they need leaders to raise up and to pray.
Kwa hiyo wanahitajika viongozi wainuke ili waombe.
Hallelujah.
Haleluya!
So we need to claim God.
Kwa hiyo tunahitaji tumuombe Mungu
So can he give us His spirit
ili atupe roho wake,
to be a sincere to understand.
ili tupate namna ya kuelewa sahihi,
And so we can pray for the church.
kama ambavyo tunaweza tukaomba kwa ajili ya kanisa.
We have a type of prayers.
Tuna aina za maombi.
We have number one.
Tuna aina ya kwanza ya maombi.
We can pray in adoration.
Kama hivyo unaweza ukaomba katika namna ya kutukuza, ni aina ya maombi.
It's a type of prayer. Number two, we can pray in confessing
Jambo la pili, aina ya pili, unaweza ukaomba katika namna ya kutubu, katika kile ambacho unakifanya, ukatambua,
in what we are doing, acknowledging, requiring in humility
ukahitaji kuwa mnyenyekevu,
that we need as a leaders
kwamba hilo ndio tunalolihitaji kama viongozi, ili tuwe na muda
to separate the time when we are going and confess,
pale ambapo tunakwenda na tunaweza kukiri.
when we need the time, when we go away and speak with God.
Hapo tunahitaji muda pale ambapo tutakwenda pembeni na kuongea na Mungu.
And we need to teach our church.
Tunahitaji tuwafundishe watu wetu, tuwafundishe ndugu zetu
We need to teach our brothers that it's a priority.
kwamba Mungu ndiye kipaumbele.
We need to pray because things are not going very well every moment.
Tunahitaji kuomba. Kuna vitu havitaenda sawa kila wakati.
We need to teach the church
Tunapaswa kufundisha kanisa,
and to teach when things go wrong,
kuwafundisha watu wale mambo yanapoenda mrama, namna gani watafanya
how they will do so they cannot fall away.
ili wasipotee hawa.
When things are good, when things are wrong, we need to go in the presence of God.
Wakati mambo pia ni mazuri, wakati mambo hayako sawia, inabidi twende kwenye uwepo wa Mungu.
Sometimes we ask the mercy of God.
Saa nyingine tunaomba huruma za Mungu,
Sometimes we ask forgiveness.
saa nyingine tunaomba msamaha, kama ilivyotokea kwa yule mwana mpotevu,
Like what happened in the prodigal son. What happened in the tax collector.
kama ilivyotokea kwa yule mtoza ushuru,
And what happened with David.
na kama ilivyotokea kwa Daudi, na kama ilivyotokea kwa Danieli.
What happened with Daniel. Those people, they confess.
Hawa watu walikiri,
They use the prayer
walitumia maombi
to communicate with their father.
na katika namna ya kuwasiliana na baba yao, hata wakati mambo hayakuwa sawa, hata kama walikosea.
Even when things are not good, even if you are messed up, you should have it that way.
Kama unaishi katika njia, wewe mwambie Baba, unapowasiliana naye mwambie Mungu, nimekosea pale, na Mungu, na bado utaendelea kutumika.
You go to the Father to communicate to Him. God, I missed there. And we continue to serve. David did that. David did that.
Daudi sasa jamani alifanya hivi.
When he messed up,
Alipokosea akaenda kwa baba yake, akatubu, akamwambia baba, wakawa na mahusiano.
he went to the Father. He confessed. He talked to the Father. We have a relationship. That is important.
Hiyo ni muhimu jameni, usikimbie, mkimbilie baba, alafu ongea naye.
Don't run away. You go to the Father and talk with Him and be with relationship with Him.
Sasa unapokuwa na mahusiano na yeye, unapokuwa na mahusiano naye,
If you have a relationship with Him, it's easier to say anything.
ni rahisi jamani kusema lolote.
It's easier to ask something with Him.
Ni Rahisi kumwomba chochote kwa sababu una mahusiano naye.
because we have a relationship with Him. But if you don't have a relationship, it's difficult to ask because you do never have a way with relationship.
Sasa kama una mahusiano, kwanza unaona aibu kuomba kwa sababu hamna mahusiano mazuri. Jamani, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Leaders, they need to confess.
Viongozi wanahitaji kuwa na muda wa kukiri, kutubu.
You can confess to his leaders.
Unaweza ukasema kwa hayo viongozi,
You can confess to the church
unaweza ukatubu kwa viongozi au kwa kanisa
as a second thing.
kama kitu cha pili,
You can intercede.
lakini pia unaweza ukawa muombezi.
Sometimes you pray
Saa nyingine unaomba,
in a way of intercession.
mara nyingine unaomba kama muombezi.
You as a leader, you need to intercede to your leaders.
Wewe kama kiongozi lazima uwe mwombezi kwa ajili ya viongozi wako, lazima uwe mwombezi kwa ajili ya kanisa lako, lazima uwe mwombezi kwa ajili ya familia yako.
You need to intercede to your church. You need to intercede to your family. And God
Na Mungu sasa atakuwa na wewe kama unaomba.
will be with you if you are praying. You can do that.
Unaweza kufanya hivyo.
Also, as a third thing, you can confess in the prayer in a petition.
Lakini pia jambo la tatu, unaomba kwa namna ya kutaka kupewa kitu fulani.
It's where you have a request with God.
Pale una mahitaji fulani au una kitu fulani unahitaji kwa Mungu.
If you have any need,
Kama una uhitaji wowote,
we go in prayer asking God what we need daily,
tunaenda kwa maombi, tunamuomba Mungu na kile tunachokihitaji kila siku,
what we need should be helped.
na kitu gani ambacho tunadhani Mungu atusaidie.
God is there to help us.
Mungu yuko pale kutusaidia.
As he was teaching, he is our Father.
Kama alivyokuwa anafundisha, yeye ni baba yetu, yeye ni Jehova wetu.
He is our Jehovah. He is our Jehovah Nissi.
Anaitwa Yehova Nisi, anaitwa Jehova mponyaji.
He is our Jehovah Healer. That's why we go with God. We proclaiming that, asking God.
Kwa hiyo tunapoongea na Mungu tunataja, tunamwambia Mungu.
Even we can go also asking instruction, how we can do things.
Hata pia tunaweza tukaenda kuomba maelekezo namna gani tunaweza tukafanya vitu
Are we doing properly our discipleship?
na namna gani tutaendesha ufundishaji kwa wanafunzi wetu.
Are we going doing what even the assignment?
Je, tutafanya kazi katika usawa unaotakiwa?
We need to pray.
Hii inahitaji tuombe, kuomba kabisa, yaani kujikabidhi wenyewe mbele za Baba yetu.
To pray, to present ourselves to our Father. This is the leaders they doing in the last part.
Hichi ndicho viongozi wanafanya katika kipindi cha mwisho.
We pray in mercy and asking for mercy, the grace.
Tunaomba kwa ajili ya rehema na neema.
We pray for asking healing.
Tunaomba ili tupate uponyaji.
We pray for spiritual growth.
Tunaomba kwa ajili ya kukua kiroho.
We praying for asking wisdom.
Tunaomba kwa ajili ya kuomba hekima.
And we pray that God can give us the ministries.
Na tunaomba kwamba Mungu atupatie mahitaji ya huduma.
This is we go before God.
Hii ndio tunaenda mbele za Mungu.
These are the things we can ask our Father.
Haya ndio mambo tunaweza tukamwomba Baba yetu.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
If we know our Father, it's easier to go there.
Sasa kama tunamjua Baba yetu, ni rahisi kumfuata.
If we know our Father, it's easier to ask Him.
Kama tunamjua Baba yetu, ni rahisi kumuomba.
If you know our Father, it's easier all the time to go.
Kama we unamjua Baba yetu, ni rahisi mara zote kwenda,
We don't hesitate.
wala hatusitisiti.
We go there by submission.
Tunaenda pale kwa Baba kwa unyenyekevu.
David did that in Psalm 32.
Daudi alifanya hivyo katika ile Zaburi ya 32, akaenda kwa unyenyekevu.
He go in submission. That's what we need.
Na hicho ndio tunachokihitaji.
God, they need people which they submit.
Unajua watu wanatamani kunyenyekea.
God, they need people which they have a humble spirit.
Mungu atataka watu wenye moyo wa unyenyekevu.
Jesus did also
Hata Yesu alifanya vivyo
in Matthew 26,
katika Mathayo sura ya 26
38, 39.
ile mstari wa 39.
Let's read this verse.
Hebu tusome huu mstari.
Matthew 26.
Mathayo 26.
Jesus knowing
Yesu akiwa anajua
he came from heaven,
Kabisa ametokea mbinguni,
But he was submitting also.
lakini yeye alikuwa mnyenyekevu.
We should follow his steps.
Sasa lazima tufuate hatua zake.
If we do the ministry, we should follow the steps of Jesus.
Kama tunaweka huduma, ni lazima tufuate hatua za Yesu, kile alifanya.
What he did. I ask you to read.
Naomba usome tena mtumishi pale.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 36, Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, kesheni hapa hata niende kule nikaombe.
I'm reading.
Okay.
I'm reading from Matthew
26.
verse 39.
Yes.
Okay. Nasoma kama ilivyoandikwa na mtafsiri wa Biblia ya NLT. He went on a little further and fell face down on the ground, praying, "My Father, if it is possible, let this cup of suffering be taken away from me. Yet I want your will, not mine."
Yes. This is Jesus.
Huyu ni Yesu.
He went in submission
Sasa Yesu akiwa katika hali ya unyenyekevu
and asking the will of God.
na anaomba mapenzi ya Mungu.
Also, we need to ask
Na sisi pia tunapaswa kuomba mapenzi ya Mungu yatendeke kwenye familia zetu.
the will of God to be done in our family. We need to ask the will of God in our church.
Tunahitaji mapenzi ya Mungu kwenye kanisa letu.
We need to find the will of God in our country.
Tunahitaji mapenzi ya Mungu kwenye nchi yetu.
That's it's important.
Hiyo ni muhimu sana, kwenda kwenye uwepo wa Mungu na kumuomba Mungu, kumuomba.
Going in the presence of God and asking God, asking Him. Even Paul also, Paul,
Hata mtumishi wa Mungu Paulo
he did also.
alifanya hivyo pia.
2 Corinthians 12, verses 7 and 9.
Wakorinto wa pili sura ile ya 12 mstari wa 7.
Paul, he went also
Paulo naye alikuwa hivyo, akaomba kwa unyenyekevu na akaenda kumuomba Baba
in submission. And he went asking the Father to stay with him.
akae pamoja naye.
Hallelujah.
Jamani, haleluya, haleluya!
Hallelujah. This is the example that the Bible tells us how we can pray.
Hii ni mifano. Biblia inatuambia namna vile tunaweza tukaomba.
Sometimes we pray
Mara nyingine tunaomba
as a thanksgiving.
kama namna ya kushukuru.
We thanksgiving for what we've done.
Tunaomba katika namna ya kushukuru kwa yale aliyotenda.
We need to all ask all these things when we pray.
Tunahitaji kuomba haya yote tunapoomba.
Hallelujah.
Haleluya!
Because he, our Father, he is doing everything and good thing to us.
Kwa sababu yeye ni baba yetu, anafanya kila kitu kizuri kwa ajili yetu.
We need to thank him.
Inatakiwa tumshukuru.
I have one time.
Nimesikia wakati fulani,
Let's look Luke 17.
hebu tuangalie Luka 17.
Yes.
Mtumishi pale Luka 17
Verse 8. What is it?
wa 8.
Okay.
Samahani, nitarudia. Je, hamtamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa?
Asante. Mstari mmoja nasoma, he must first prepare his master's meal and serve him his supper before eating his own.
Okay. Jesus will ask also
Sasa Yesu anaongea na hawa mitume,
another method we are saying.
na hii ni namna nyingine ya kutumikia.
We have a method of prayer.
Tuna namna ya maombi.
Number one also,
Jambo la kwanza,
according to God's will.
maombi ambayo au njia za maombi tunaomba.
When we are praying, we need to use God's instruction.
Sasa njia za maombi tunaomba kwanza. Ngoja.
So we need, as a number three,
Sasa jambo la kwanza tunaomba mapenzi ya Mungu. Jambo la pili tunaomba kwa imani.
we need to pray
Jambo la tatu sasa tunapaswa kuomba
accordingly
kulingana
God's will.
Na mapenzi ya Mungu.
First John
Katika waraka wa kwanza wa Yohana
5:14.
5:14.
Let's go there.
Twende tukasome pale.
We need to pray.
You can be fast as well, don't worry.
Okay. Because I don't understand what he's saying.
Yeah. Alikuwa hajaelewa nilichokuwa ninamwambia.
So we need to go according to God's will.
Sasa tunapaswa kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Waraka wa kwanza.
So let's read First John
Sasa tusome waraka wa kwanza wa Yohana 5:14.
5:14.
Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Nasoma, I'm reading verse 14.
Yes. Yes.
And we can be confident that he will listen to us whenever we ask him for anything in line with his will.
We should have a confidence
Ni lazima tuwe na ujasiri
that everything we ask him,
kwamba chochote tutakachomuomba atatupatia.
he will give us. That's it's a relationship.
Hayo ni mahusiano.
If you have a relationship, you have a confidence when you ask everything.
Na kama tuna mahusiano, unakuwa na ujasiri. Unaweza ukaomba chochote kwa sababu una mahusiano.
Because you have a relationship, it's easier to ask.
Ni rahisi kuomba.
Even a lady, if you have a relationship with his wife,
Hata mwanamke akiwa na mahusiano mazuri na mume wake, akiomba kitu kwa mume wake,
when she asks something, the husband will find up and will give.
yule mume atachukua kile kitu atampatia.
Even the children, if they have a relationship with the father, if he asks a pen
Hata watoto kama watakuwa na mahusiano mazuri na baba, kama mtoto akaomba kalamu, kwa hiyo ni jukumu la baba kununua ile kalamu, atamnunulia kwa sababu yuko na mahusiano.
to so the father to buy, he will buy because he have a relationship. It's important to have a relationship with God that cannot hinder because we have a relationship.
Ni muhimu kuwa na mahusiano na Mungu ili usizuie hayo mahusiano.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let's make a relationship with God.
Hebu tuwe na mahusiano na Mungu, na tutakapofanya hivyo,
And we do that. If we go find a time
na tunaweza kupata muda na tutaomba.
and we pray. If you pray, you are building a relationship.
Na kama unaomba unajenga mahusiano.
If you pray, you have a good relationship.
Kama unaomba unakuwa na mahusiano sawia,
It we make through prayer.
kwa sababu watu wanaomba pale.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
It's important, leaders,
Ni muhimu viongozi tuwafundishe
to teach the Christians.
hao Wakristo tunaowachunga.
We pray in faith.
Tunaomba jamani. Jambo la pili, tunaomba kwa imani.
We pray in faith.
Tunaomba kwa imani, jambo la pili.
Ephesians 3:12.
Sasa Waefeso sura ile ya 3. Waefeso 3:12
First James 1:6.
na Yakobo 1:6.
We ask to read.
Hebu tusome pale 3:12. Waefeso 3:12.
Yeah, Efeso 3:12.
Yeah.
Biblia inasema
Yeah. Yeah, speaking 12.
Yeah.
Yeah.
katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini.
Swahili.
Because of Christ and our faith in him, we can now come fearlessly into God's presence, assured of his glad welcome.
Because of God, we go without fear.
Kwa sababu ya hilo, yani hatuna hofu tena.
But if we have a prayer communication with Him, we go to our Father.
Kama tuko na mahusiano ya maombi na yeye, tunaenda kwa baba yetu,
We don't hesitate because we have a relationship.
hatusiti, kwa sababu tuko na mahusiano.
If you pray in faith that God needs.
Kama unaomba kwa imani kwamba Mungu atakutana naye.
Abraham, he did that. Abraham, he did it.
Ibrahimu naye alifanya hivyo kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri.
Because he have a good relationship. That's when you ask,
Na ndio maana tunapoomba,
take your son. Take your son.
mchukue mwanao.
He went because he have a relationship.
Wakati Mungu alipomwambia Ibrahimu amchukue mwanae, akaenda kwa sababu alikuwa na mahusiano.
He did not argue.
He did not argue.
Wala Ibrahimu hakubishana, alifanya kwa imani.
He did in faith. If you pray in faith, always you have answer.
Kama unaomba kwa imani, mara zote utapata matokeo, mara zote utapata ushindi.
Always you have a victory. Everything that you need,
Mungu atakupa unachokihitaji.
pray in faith.
Omba kwa imani.
Hallelujah.
Jamani, haleluya, haleluya.
Hallelujah. We should have a faith.
Ni lazima tuwe na imani.
James 1:6.
Yakobo 1:6. Msomaji, Yakobo 1:6.
Faith is important in prayer.
Yakobo 1 mstari wa 6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana wenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
But when you ask him, be sure that you really, really expect him to answer, for a doubtful mind is as unsettled as a wave of the sea that is driven and tossed by the wind.
When we ask, we should be sure.
Tunapoomba lazima tuwe na uhakika,
You should have a confidence
lazima tuwe na ujasiri kwamba tutapokea.
that you that will receive. We go to the Father, not in doubting.
Tunaenda kwa Baba si kwa mashaka.
Do you know if you have a relationship,
Unafahamu kama uko na mahusiano usiwe na shaka.
you don't doubt. Hallelujah.
Jamani, haleluya, haleluya.
Hallelujah. If I have a relationship with Bishop,
Kama nina mahusiano na askofu hapa
and if I don't doubt, if I go there, Bishop borrow me money,
na sina wasiwasi, nikaenda kwake, askofu niazime hela ndugu yangu, nitamwambia
I'll go him. If I have a relationship, I don't doubt.
kama tuna mahusiano wala sina wasiwasi
And I trust him, he will give me.
na ninamwamini atanipa hela kwa sababu tu ya mahusiano, atanipa.
Because of the relationship, he will give me. Hallelujah.
Haleluya.
So the relationship is important in prayer.
Jamani, mahusiano ni jambo muhimu kwenye maombi
That you will not give her to doubt.
ili tusipate shaka.
So when we go to the Father, we don't doubt.
Sasa unapomwendea Baba hatuna wasiwasi.
This is the principle.
Hii ni kanuni.
We go there with confidence, knowing He is, when He created everything
Tunaenda pale kwa ujasiri tukijua kwamba yeye ndiye aliyeumba kila kitu kwa ajili yetu.
for us. So why we should doubt?
Sasa tuna shida gani ya kuogopa?
He did everything.
Alifanya kila kitu.
He brought Jesus.
Alimletaga Yesu.
Nothing we did.
Hakuna tulichofanya sisi.
He brought him and make a substitute us.
Alimleta yeye na akawa mtumishi wetu.
He did not sin.
Yesu mwenyewe hakufanya dhambi na akatufunika kwa damu yake kwa ajili yetu.
And he covers his blood for us. So why you should doubt?
Sasa kuna shida gani ya kuona shaka?
Nothing we did.
Hamna tulichofanya cha maana.
He came from heaven
Yeye ndiye alitokaga mbinguni akaja kwa ajili yako wewe,
to come to you. So you should be able to be a servant.
ili wewe uwe mtumishi.
Did you did something
Jamani, kuna lolote mlifanya ili kupata hiyo neema hiyo?
to choose you?
Eti umechaguliwa wewe, una lolote ulilolifanya?
If the people they wanted to choose, they're supposed to choose you.
Je, tujiulize kama watu sasa ndo wangeambiwa wakuchague, ungechaguliwa wewe?
But it's only God.
Wewe ni Mungu tu ndo kakupendelea akakuchagua wewe hivyo ulivyo hivyo.
He trusted you. Okay, I want to ask something.
Nataka niwaulize kitu.
If you ask some of the people in Mozambique, they're supposed to call me to come here.
Hivi ungeuliza watu kule Msumbiji wangesema nije hapa?
No ways. But it's the grace of God.
Sasa unakuta hamna.
We have a full of people in Mozambique.
Jamani, tuna watu wengi Msumbiji wangependa kuja hapa, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu,
They needed to come also. But because of the grace of God, the shorter one,
huyu mfupi bilikimo kabisa huyu
why am I here?
kamepenya kwenye ndege kamefika.
This is the grace of God.
Jamani, hii ni neema ya Mungu. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
If it's not a grace,
Kama sio neema,
if you ask people to elect people
kama ningeomba watu wapige kura kule wanichague kwenye ufalme,
to the kingdom, I'm supposed to be elected.
mimi kwa kweli sina sifa yoyote ya kuchaguliwa.
Shorter like this,
Kwanza mfupi kama hivi, alafu kuwa askofu.
to be a bishop. Shorter like this, to be servant.
Angalia alivyo mfupi alafu ni askofu.
But Jesus, he doesn't see those things.
Lakini Yesu haoni ufupi wala urefu.
By his grace, having chosen you, having chosen you, having chosen you, having chosen you, having chosen you.
Kwa neema yake amekuchagua na wewe, amekuchagua na wewe, amekuchagua wewe, amekuchagua wewe, amekuchagua wewe.
So do you have a reason to pray, to communicate to the Father?
Kwa hiyo iko sababu ya kuomba, kuwasiliana na Baba.
There have many women die in the world, which their beauty,
Wako wanawake wengi kule wakifa duniani, ni warembo, lakini Mungu kakuchagua mwanamke wewe umsifu yeye.
but they chosen you to praise him. So it's a need now.
Sasa uhitaji ni kwenda kwa Baba, mwambie Baba asante kwa neema.
Go to the Father to say thank you for the grace. Hallelujah.
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Hallelujah. You don't need to you don't need, you need faith.
Unahitaji imani.
We do that. We pray through Jesus.
Tunaomba kupitia Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I like this part here.
Jambo la tatu jamani, jambo la tatu tunaomba kwa njia ya Yesu. Napenda hiyo.
To pray through Jesus.
Tunaomba kupitia Yesu.
The name,
Jina
it's important.
ni muhimu sana.
If I go to Zambia,
Kama nikienda Zambia
in the name of Mrs. Jesse,
kwa jina la Askofu Jesse nitaheshimika mie jamani.
I'll be respected. Do you know that?
Je, nyinyi mnajua hiyo?
Did you hear that? If I come here through the name of the president,
Mmesikia hiyo? Nikaja hapa kupitia jina la rais,
I'll be respected.
nitaheshimika.
So when we go in the prayer, you don't use other things.
Sasa unapoenda kwenye maombi usitumie vitu vingine.
You should use in the name of Jesus.
Wewe tumia kwa jina la Yesu.
Through Jesus.
Kupitia Yesu.
You know, it's important to go under the name of someone.
Unajua ni muhimu sana kwenda kwa chini ya jina la mtu fulani.
Because if you have a good name,
Kwa sababu kama una jina zuri,
if I go to Zimbabwe,
kwa mfano nikaenda Zimbabwe, kanisa lolote kule Zimbabwe, na nikasema
to any church, and I said, I know Pastor Adebi.
ninamjua mchungaji Abini,
If those people doesn't know me,
lakini hata kama wale wengine wote hawanijui,
but when I speak the name of the bishop only,
lakini nikasema tu jina la askofu wao mkuu, nitakubalika,
I'll be accepted because he is the one.
kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka Zimbabwe, mwenye mamlaka Zimbabwe.
They have authority under the Zimbabwe. This is how God did.
Unajua ndicho Mungu alichokifanya.
Jesus gave authority
Yesu ana mamlaka juu mbinguni, chini duniani.
in heaven and in the earth. He said, I have given the authority.
Akasema nimepewa mamlaka, na ndio sababu tunaenda kupitia Yesu na tunapata ushindi.
That's why we go through Jesus and we have a victory. Hallelujah!
Haleluya!
This is Jesus said.
Huyu ni Yesu amesema.
He said, when you pray,
Anasema mnapoomba,
go through Jesus.
omba kwa jina langu.
If you look that in John 16, verse 3, 23,
Ukiona katika Yohana 16:23 ukienda kupitia Yesu.
we go through Jesus. Do you know when you pray,
Unajua unapoomba
you have been given instruction.
ametoa maelekezo.
When we are praying in the personal, and you should pray in personal and in private.
Unapoomba, jambo la nne, unaomba wewe binafsi na ukiwa kwenye sehemu yako ya siri.
Matthew 6, verse 6.
Mathayo 6:6.
Let's read that.
Tusome hilo jamani, Mathayo 6:6.
6 mstari wa 6 Biblia inasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Okay, in English.
Okay. Matthew 6:6. It says, but when you pray, go away by yourself, shut the door behind you, and pray to your Father secretly. Then your Father, who knows all secrets, will reward you.
Give our Jesus giving instruction.
Yesu akitoa maelekezo
When you are praying,
kwamba tunapoomba
go in a secret place.
nenda sehemu ya ndani iliyofichika.
This is the way he told us to do.
Na hivi ndivyo anavyotuambia sisi tufanye.
Go in behind
Nenda nyuma ya pazia, omba pale, omba pale.
and we pray there. We ask there. He knows everything.
Yeye anajua kila kitu na atakujibu.
And he will answer you. You don't go where everyone is there.
Hauendi kwa ambapo kila mtu yuko pale, lazima uende nyuma yao na kuomba, na Mungu atakupatia kile unachokihitaji.
They said you go behind and you pray. And God will give you what you need. Hallelujah.
Jamani, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Another thing, we pray in forgiveness.
Jambo lingine, tunaomba kwa ajili ya msamaha, tukiwa tumesamehe.
That is important when we pray to ask forgiveness.
Hiyo ni muhimu tunapoomba, kuomba msamaha.
Other thing,
Mambo jingine,
we should pray
lazima tuombe katika kuwa na subira au kwa bidii.
in perseverance. Look, let's read Luke 18 verse 1
Tusome Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
up to 8. Let's read that.
Soma Luka 18:1 mpaka 8.
This is the instruction
Haya jamani, ni maelekezo namna gani tunaweza tukaomba.
how we can pray. Some of the people, if they are not given,
Wengine kama hawajapewa kitu
they pray once,
wanaomba mara moja, basi wanaondoka.
they left. But in God, we pray
Lakini ndani ya Mungu tunaomba bila kukoma.
it without ceasing. Okay, let's read.
Luka 18:1-8. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Okay. In English.
Nasoma Kiingereza. One day Jesus taught his disciples a story to illustrate their need for constant prayer and to show them that they must never give up. There was a judge in a certain city, he said, who was a godless man with great contempt for everyone. A widow of that city came to him repeatedly, appealing for justice against someone who had harmed her. The judge ignored her for a while, but eventually she wore him out. "I fear neither God nor man," he said to himself, "but this woman is driving me crazy. I'm going to see that she gets justice because she is wearing me out with her constant request." Then the Lord said, "Learn a lesson from this evil judge. Even he rendered a just decision in the end. So don't you think God will surely give justice to his chosen people who plead with him day and night? Will he keep putting them off? I tell you, he will grant justice to them quickly. But when I, the Son of Man, return, how many will I find who have faith?"
This is Jesus teaching
Haya ni mafundisho ya Yesu
that we need to have constantly to come to him.
kwamba ni lazima tuwe tunaenda mbele zake.
This have a widow.
Hapa yuko mwanamke mjane ambaye alienda kwa huyu kadhi
He went to his judge. Can you have a justice with my issue?
kwamba anataka apewe haki kwa kesi yake.
He said, no, I don't have a time.
Yule bwana akasema sina muda.
She went again.
Akaenda tena yule bwana.
He said, no, I don't have time.
Yule jamaa akasema sina muda.
She went again.
Mama yule kaenda tena.
But that man, that judge,
Lakini yule kadhi sasa akasema,
he said, this, I want to do something here.
nataka nifanye kitu hapa.
So it cannot disturb me.
Kwa hiyo ili asinisumbue huyu mwanamke.
And he did,
Na yeye yule bwana alifanya
because he was not just.
kwa sababu alifanyaga aliyoyafanya kwa sababu hakuwa mwenye haki.
But Jesus said, but your father, he is just rather than that man, cannot do for you if you pray constantly.
Lakini Yesu anasema sasa yule baba yenu ni mwenye haki kuliko yule, anaweza kuwafanyia kama mkiomba kwa moja kwa moja. Jamani, haleluya!
Hallelujah. We don't desist.
Hatutaki kukomeshwa.
When I come in your house, I said here,
Ninapokuja nyumbani kwako bwana wewe, nimekaa hapo
I don't have a maize at home. I don't have maize.
nyumbani kwangu, sina mahindi, nina njaa.
I have a hunger. Please give me a maize.
Bwana tafadhali nisaidie mahindi.
If he said, I don't have, and I run away, I know I should have somewhere.
Huyu bwana akisema sina mahindi na mimi nikaondoka, lazima nitakuwa na uhakika labda kuna mahali pengine.
If I don't have anywhere to be given,
Lakini kama sina sehemu nyingine ya kupewa, nitakachofanya nitakuja naye, nitakuja kwa huyu tena, naomba nikisema, akisema hana mahindi, akisema hana mahindi, nakaa hapo hapo,
what I'll do, I'll come with him, give me a maize. If you say I don't have maize, I'll sit here. Please, I don't have food in my house.
kwa sababu sina chakula nyumbani kwangu.
Give me a food.
Bwana tafadhali nipe chakula, nabaki hapo hapa tu banana.
I'll stay here. I have a confidence that indicates I don't have any place to ask.
Nina ujasiri huyu anacho kwamba hii inaonyesha kwamba sina sehemu nyingine ya kuomba, kwamba ndiye yeye ninayemtegemea.
It's only him I trust. I'll stay here.
Nitakaa hapo tunabanana.
I want to assure you.
Nataka
I want to assure you. He will give me.
nikuhakikishie atanipa tu.
If he have a little, he will divide to me.
Kama anacho kidogo atanigawia,
Because I did not quit.
kwa sababu sikuondoka, nilikaa nyumbani mwake.
I stay in his house. He will cook. He will cook.
Akipika tu hapo tupo tunaonana, niko hapo, atanipa tu.
I'll stay there. I'll stay there. He will give me. If he don't have, he will go and ask for me.
Kama hana ataenda kuomba kwa ajili yangu ili nitoke.
So I go out. If you go constantly, you will stay there.
Kama utaenda pale pale, unabaki tu pale.
You stay with God.
Sasa baki na Mungu, Mungu atakupa.
God will give you. Hallelujah.
Haleluya!
If you persist
Kama unabaki kwa king'ang'anizi mara kwa mara, unaomba,
constantly, you pray, you don't desist, you don't go away.
haukomi, uondoki.
It's the only way.
Njia pekee
That's it's indicated trust.
hiyo, ndio namna pekee unaweza ukaonyesha kwamba unaamini.
If I stay there, he begin to think, is it minutes okay?
Kama ninabaki pale, yeye ataanza kuwaza, huyu jamaa kweli yuko sawa?
Is it how far?
Ni mbali kiasi gani ulikotoka?
But it's a hunger.
Lakini ni njaa, ndugu yangu.
It make me to stay there.
Njaa imenifanya ni mgande huu.
If you ever hunger with God, you persist praying.
Kama una njaa na Mungu, ndugu yangu, endelea kuomba.
You pray always.
Omba mara zote.
You pray always.
Omba mara zote.
And everything that you need, God will give you.
Na kila unachokihitaji Mungu atakupatia.
I want to assure you.
Nataka nikuhakikishie.
I want to assure you.
Nataka nikuhakikishie.
One day,
Siku moja
this verse here, I applied this verse.
niliomba, nilitumia huu mstari.
I have a funeral. We have a funeral
Tulikuwa na msiba
in my home place.
kule nyumbani kwangu.
We went to hospital.
Tulienda hospitali.
We were late.
Tumechelewa.
That lady, she was a chief.
Yule mwanamke alikuwa ni chief.
When we reached there, she said, you are late.
Na tulipofika akasema mmechelewa.
You cannot take your body.
Aliyekuwa anasimamia hospitali akasema hamwezi kuchukua mwili, ni saa 9, tumefunga, ondokeni.
Now it's 3 o'clock. We have closed. Please go away. First man,
Mtu wa kwanza, mwanaume wa kwanza alienda kumwomba, tafadhali tunataka tuchukue mwili wetu, watu wanasubiria mazishi.
he went to ask her, please, we need to take our body. People are waiting for us there. And he went to his office.
Na akaenda kwenye ofisi yake akajaribu kutoa rushwa, akasema hapana, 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 mimi sio mtu wa namna hiyo kupokea rushwa, nina hela za kutosha, sipendi hiyo.
He tried to bribe. She said, no, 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 no. I'm not the kind of person to be receiving bribe. I have enough money. I don't accept that. I said, go back.
Nikasema ondoka,
You Don't receive your body today.
Na akasema ondokeni, hampati mwili wenu leo.
That man, he went.
Yule jamaa akaenda.
I take the papers.
Mimi nikachukua karatasi.
I went there.
Tunabadilishana tu karatasi.
Where she was seated, she closed all the door.
Alipokuwa amekaa, akafunga milango yote, ameshikilia na funguo.
She kept the keys. I went there.
Nikaenda pale, nikamwambia mama,
I said, Mom, I know it's 3 o'clock, but we don't do anything to do.
najua ni saa 9 na sisi hatujui cha kufanya,
I need you to ask mercy.
tunaomba rehema zako.
She said, I told your companion, it's a time up.
Akasema, akaniambia nimewaambia ndugu zako muda umeisha, nimefunga milango yote,
I close all the doors. I cannot give you the body because the time up.
siwapi mwili kwa sababu muda umeisha.
This is the law of the government.
Hii ni sheria ya serikali, siwezi kufanya chochote.
Nothing I can do. I stayed there.
Nikakaa pale, nikamwambia mama, ni kweli,
I know, Mom. Yes, but we don't have anything to do.
lakini sisi mwenzio hatujui cha kufanya, wewe ndio unaweza kutusaidia.
You are the one who can give us. If you close the door, we are here.
Kama umefunga milango, tuko hapa.
Do you know what she did?
Unajua alichokifanya?
He called two workers, they refused. Two workers, they left it.
Akaita wengine wafanyakazi wawili, akasema hebu njooni.
Please come here. This boy here, it's bothered me.
Anasema huyu kijana amenisumbua,
But because it's bothered me, please go and give the body so it can go.
kwa sababu amenisumbua, endeni mkampe, mpeni mwili akaenzike huko.
Persistent, it's important.
Hakuwa ameng'ang'ania. Jamani, kung'ang'ania ni muhimu.
We take the body 3:30 o'clock.
Tukachukua mwili saa 9:30.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let's continue to persist and pray.
Hebu tuendelee kudumu katika kuomba,
This is what Jesus teaches us.
na hicho ndicho Yesu anachotufundisha.
We should continually
Lazima tuendelee na kuendelea,
and to persist. And we pray in spirit finally.
na utaomba katika roho mara zote, mara zote tunang'ang'ania.
Always. Always we persist. Hallelujah.
Jamani, haleluya, haleluya.
Hallelujah. If we such kind of things
Kama tunafanya mambo kama hayo,
persisting in our lives,
tukaweka msisitizo kwenye maisha yetu,
we will have answers.
tutakuwa na majibu.
This is the way Jesus taught us.
Na hayo ndio ambayo Yesu alituambia.
We go there.
Tunaenda,
We don't quit.
hatuondoki,
We go to the Father.
tunamwendea Baba
And He will ask.
na
And He will give us what we ask.
atatusikia na atatupatia kile tulichokiomba kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.